Ebana, mida fulani hivi ya jioni jana tulijuzwa baada ya ajali ambayo ilijitokeza kuhusiana na Gigy Money ambayo pia imeweza kuacha sintofahamu kubwa kwenye mitandao zetu za kijamii, watu wakihoji pia sasa kwamba huyu Gigy anaendeleaje na nini bana we, unajua haya magari tena. Na Gigy bana ni kama amelaani sana haya magari kwa sababu nikujuze tu kwamba mpaka sasa hivi kiukweli Gigy yuko hai, japo yako mengi ya kuyafahamu kupitia hapa hapa Hot Chamber. Oya, noma sana. Ikiwa ni time ambapo kumekuwa na stori nyingi sana, vita kali kati ya Gigy pamoja na wasanii wenzake, lakini wafanyabiashara wenzake pia, watoto wa kike ambao wanajihusisha na michongo ya biashara, watu kama kina Nifa hii time. So mara baada ya story ya jana, kuna watu walichukulia maybe kapigwa, maybe kavamiwa na nini, maybe hiyo ajali kasababishiwa. Ilikuwaje kwaje hiyo ajali ya Gigy Money? So niko hapa pia kukujuza na kukuondoa pia wasiwasi juu ya kile chochote ambacho umekisikia kutokea popote pale. So make sure that unanipa sikio lako na unanisikiliza pia kwa makini kuhusiana na hizi mambo ambazo zinaendelea. Na kibongobongo wana siku hizi ajali za magari zimekuwa mingi sana. I don't know why, lakini kiukweli naona zimekuwa mingi mingi mingi, zimekuwa mingi sana. So make sure that unatumia ujumbe wako ndugu yangu sasa hivi na unanipanga pia juu ya hizi mambo ambazo zinaendelea. Kuna time tu unaweza ukaanza kuyachukia magari bila sababu ya msingi, kwa sababu haya yameletwa kurahisisha maisha yetu, lakini kuna time ukiyaingia vibaya inabidi ujutie kidogo, au vipi vipi ndugu zanguni. Sina hakika kama Gigy alikuwa mzima kwa siku ya jana ama alikuwa na vitu kichwani. And kwa taarifa pia nilizonazo alikuwa na drive mwenyewe. So bwana, inawezekana kichwani pia mambo zilikuwa mingi. Unajua tena Gigy mwenye vitu vyake. Alafu bwana, kuna kitu najiuliza. Kuna gari ambayo Gigy alituonyesha juzi kati kwamba kainunua V8 fulani hivi. Sijaiona tena ile gari. Gigy ulitupiga. Mwenyewe anasema Gigy ni kiki. Sasa sio kesi, turudi kwenye story yetu muhimu ya leo juu ya kile ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi kwenye mitandao zetu hapa za kijamii. Jana kuna kombe fulani hivi ya gioni gioni hivi, Gigy Money akiwa na gari yake aina ya Crown aliweza kupata ajali mara baada ya kuingia mtaroni, na tunaambiwa pia alikuwa kwenye spidi na sasa kwenye harakati za kwepa ni kukwepe akajikuta amevamia mtaro na kuingia huko wanchi wanchi kwa moja. Lakini jambo zuri na la kumshukuru Mwenyezi Mungu ni kwamba Gigy Money mpaka sasa hivi tunavyozungumza mimi na wewe yuko poa, yuko hai, japo aliweza tu kujigonga mwendani majeraha madogo madogo na vitu kaa hizo hapo. Sasa kumekuwa pia na taarifa tofauti tofauti, huenda umekutana nazo kwa sababu zinazushwa. Unajua tena kibongo bongo, kuna watu watasema amevuta, amekata moto. Bana, ili mradi tu mambo ziweze kwenda. Lakini cha kufahamu pia na nikutoe wasiwasi ni kwamba Gigy mwenye mipesa yake yuko hai na kila kitu kwa upande wake nafikiri kinaenda poa mpaka sasa hivi. Kubwa zaidi ni kumuombea tu aweze kurecover kama kuna vitu haviko poa kwenye mwili wake na nini. Lakini hili ni fundisho pia kwa upande wake. Wanasema ukianza kujifunza baskeli inatakiwa uanguke hata mara mbili, alafu ndo ujue bana siku nyingine kwamba niwe makini kiasi gani kuendesha hizi mambo, sije tukasikia mengine bana. Mara siku ya jana ilikuwa nzito kidogo kwa mashabiki wa Gigy Money waliposikia kwamba ndugu yetu amekata moto. Unajua hizi ni story nzito kinoma. Sasa we bana, kuna vitu vinafurahisha of course, kwa sababu mi baada ya hapo wakati tumepata hizi taarifa kwamba Gigy yuko poa na nini, nilianza kuona kuna watu wamedoubt tu. Nilipata baadhi ya simu pia kutoka kwa washikaji wakihoji kwamba tumesikia Gigy amevuta, amepata ajali na nini. Sasa jamani, ajali ndio kifo au vipi? Siwaraumu sana kwa sababu kibongobongo anasema nipe title habari na kuja nao mwenyewe. Hivi ndivyo mambo zinavyokwenda. Sema la kufurahisha ni hilo ambalo nimekujuza. Gigy yuko poa. Gigy amekuwa akiendelea pia na mambo mengine fresh tu, lakini kwa jana ni kweli kama ulisikia mpata ajali, ajali ameipata kweli, aliingia mtaloni na gari yake ina Crown, na lakini niliona washikaji wakihangaikia kuitoa pale na nini, lakini yeye mwenyewe alionekana kuwa poa. Nafikiri amepata matibabu madogo madogo ya hapa na pale na maisha mengine pia yanaweza kuendelea. Tutakapopata nafasi ya kumsikia Gigy mwenyewe akizungumza, basi utamsikia pia kupitia hapa hapa Hot Chamber. Endelea kuitizama kutokea popote ambapo una enjoy saa hii hapa, wakati kazeni wako mimi na sign out, na mida baadaye baadaye kidogo tu mimi nitakuwa nimerudi hapa, niko na story nzito kinoma, so stay tuned, don't go anywhere.